Maajabu makubwa kwa mtoto wa Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwa kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ni maarufu sana, na hata the way jinsi anavyoishi na mama yake mzazi Zari the Boss Lady. Kumekuwa na taarifa inayosadifu na kuweza kunukuu kile ambacho inasadikia kwa sasa Tiffah ana mchumba wake, na katika plan na malengo ya Tiffah kwa sasa sio kuendelea na masomo na wala focus yake kubwa, yani katika kitu na criteria kubwa aliyoitengeneza katika maisha yake ni kwamba ana wish kwanza kuwa mfanyabiashara mkubwa, na kingine zaidi na zaidi ana wish kuolewa na aweze kuwa katika ndoa yake. Hii imeweza kuleta maswali mengi sana na kuonekana kwamba labda Zari the Boss Lady amekuwa akichangia kumfanya mtoto wake akili yake isiweze kuwa katika maadili mazuri. Tukiangalia umri wa Latifa Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz, hatuwezi kusema kwamba labda yuko zaidi ya umri wa miaka 18, lakini hebu imagine hata kama wana pesa, hata kama wana maisha mazuri, yani ndo tufikie hatua hiyo, kwa sababu watu wanajiuliza umri wake na kile anachokifanya na lifestyle anayoishi kati ya yeye pamoja na mama yake mzazi imekuwa too much sana. Hata kama kweli baba yake Diamond ana pesa, mama yake Zari the Boss Lady the same pia wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukijaribu kuunganisha, yani kusema kwamba labda Tiffah anasoma ili mradi kesho na kesho kutwa aje kupata pesa ama kuajiriwa, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo kwa akili na ndoto ya mtoto imekuwa ni ndogo na kuamini kwamba anachokiamini kwa sasa yeye ndoto yake kubwa ni kutaka kuolewa. Kwa hiyo hii ndio imekuwa ni big dream kwa Tiffah Latifa mtoto wa Diamond Platnumz, na hakika imeweza kuleta maswali mengi sana kwa mashabiki na kuweza kuwekwa kikaangoni, kila mmoja akiwa anazungumza kwa upande wake, na wengi wao kwa sasa hivi wanalaumu maisha ambayo amekuwa akiendekezwa mtoto huyu, na bila ya kufahamu kwamba pia kwa the way lifestyle iliyopo na kitendo cha Zari kuwa na pesa na Diamond kuwa na pesa ndo kimekuwa ni kichagizo kikubwa sana cha kumfanya Tiffah aweze kuwa kwenye fikra kama hizo. Ila laiti isingekuwa Diamond ana maisha mazuri na Zari hana maisha mazuri, basi ingekuwa ni rahisi sana kwa Tiffah kuweka malengo madhubuti ya kuhakikisha kwamba anasoma, na kama sio kusoma basi ni kutengeneza akili, na asingekuwa na akili ya sasa hivi katika umri wake kuweza kufikiria masuala ya mahusiano ya kuwa na mchumba ama kutaka kuolewa. Lakini tayari mambo yamekuwa ndivyo sivyo, Tiffah na mchumba, na Tiffah anachokitaka kwa sasa hivi ni kutaka kuolewa. Unaweza ukadhani ni masara, unaweza ukadhani labda ni trending story tu, lakini ukweli uliopo na kwa nukuu na tetesi na taarifa na ushilawadu na ombea ambao tunazidi kufukunywa na kufuatilia kila hatua, kila step inayoendelea kuhusiana na lifestyle ya mastaa na macelebrity tofauti tofauti. Lakini cha msingi nafikiri muhimu zaidi, tukutane kwenye upande wa comment. Je, unahisi lifestyle anayoishi Latifa kuanzia kwenye mavazi, muonekano, hata the way jinsi anavyojiintroduce na kuzungumza na watu, unaona kwamba ni maisha ambayo anastahili kuweza kuishi mtoto mwenye maadili kabisa, mtoto wa Kitanzania, ama hastahili? Na kama hatoweza kustahili, basi nafikiri hapo utakuwa na comment na kipi cha kuweza kumshauri Zari the Boss Lady pamoja pia na Bwana Nasib Abdul. Sema muhimu sana, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media.